Sitakuja kufanikiwa au mimi sitafanya hicho ambacho wengine wanafanya. Mbona wao wameweza? Wana akili gani za supaguru? Akili hizo hizo walizonazo, tena wewe una akili kuliko hata wao. Bwana apewe sifa. Usirudi nyuma, usiangalie muda. Haleluya. Usiseme hizo nafasi sio za kwetu. Sisi ukoo wetu hakuna aliyesoma. Wewe shindwa peponi. Bwana apewe sifa. Sasa kama hakuna aliyesoma, wewe ndio kawe msomaji kwenye ukoo wenu. Mimi kweli kwenye ukoo wetu hakuna aliyesoma. Ila moja ya watu ambao wamesoma, namba moja ni mimi. Yesu anatosha, ni elimu tosha. Bwana apewe sifa. Yaani ni elimu tosha. Hakuna aliyesoma kule. Wote wanachunga ng'ombe. Haleluya. Ila leo nikifika kijijini, kafika mheshimiwa. Nikifika kwenye familia, kafika mtu wa maana. Alafu akiniona uso wangu, so alimao, anasemaga baba. Haleluya. Umeng'arishwa na damu ya Yesu. Na wewe uso wako umeng'arishwa na damu ya Yesu. Haleluya. Hey. Na wewe ukapokelewe hivyo kwenye ukoo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wasilaumu kwa nini hili jamaa limekuja. Wafurahie. Na utatangazwa mataifa yote. Bwana apewe sifa. Utatangazwa kila sehemu ambapo kutegemea. Watakutambua na watakufuatilia. Bwana apewe sifa. Leo hata nikitembea na mama yangu mimi ana enjoy hata kama mfukoni hempe. Anajua katoto kangu kana hela. Bwana apewe. Hapo kijijini walivyokuwa bado hawajaelimika. Yaani mtu akishaonekana kwenye TV ana magari. Kumbe ukitujua ndugu yangu, ila yapo kwenye ulimwengu wa roho bado hatujayamiliki. Nakwambia kwenye maisha yetu bado tuna magari. Acha watutabirie, si wanatutabiria. Wakituona kwenye TV wanasema wana hela, wana majumba. Ndio tunayo, yako kwenye ulimwengu wa roho na muda wa kutimia umekaribia. Haleluya. Hey, umekaribia. Yaani hata nikitembea na mama siku hizi ana enjoy. Anasema yaani hata tukipita sehemu, hata kama hakuhitaji mtu amtambulishe huyu mtoto wangu, atamtambulisha tu. Atanitambulisha tu. Unajua fulani, huyu ni mtoto wangu. Hey, mbona siku nyingi hatujamuona, yuko wapi? Anaishi da. We. Yaani ndo msemo wake mama huo. Anaishi da. Njoo nikuonyeshe na video zake hizi hapa. Nikasema sasa nilipoingia akawa, jamani mtoto wangu ameshakuja yule anayeishi da. Watu wakakusanyika kumuona mtoto anayeishi da. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli wakaja kuniangalia, hey, huyo ndo anayeonekana kwenye TV, huyo ndo anayehubiri huyu. Nikasema ndio mimi, chuma cha Yesu. Haleluya. Hey. Kawe furaha kwenye familia yako, kawe furaha kwenye ukoo wako, kawe furaha kwa ndugu na jamaa zote waliopo kule mkoani. Usirudi nyumbani kwa kulaumiwa, rudi nyumbani kwa kufurahishwa, kwa kuwafurahisha watu. Haleluya. Usirudi nyumbani. Unajua kuna watu wengine wakirudi nyumbani, sijui kwa nini limekuja hili. Kwa nini huyu amerudi? Angejua angebaki huko huko. Usiwaziwe hivyo. Hata kama huna hela. Na sisi siku hizi vijana, hata kama sina hela nitatembea kwa madai. Nina Yesu. Bwana apewe sifa. Mfukoni hamna, lakini rohoni yupo Yesu. Niombe sasa hela. Haleluya. Ukitaka tu hivyo niombe tu hela ya soda. Najua taangalia kesho. Leo kujiandaa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na Mungu anaenda kufungua milango. Kweli kesho utakuwa nayo. Haleluya. Fungua milango iliyofungwa kwa siku hiyo moja, kesho itafunguka.
Haleluya. Usirudi nyuma kwa sababu eti ya kwamba Mungu amekuacha. Sikiliza nikwambie, Mungu bado hajakuacha. Kuna mlango ambao umefungwa kwenye maisha yako leo, lakini kesho unafunguka. Mlango wa mafanikio uliofungwa jana, leo utafunguka kwenye maisha yako. Mlango wa baraka uliofungwa jana, leo utafunguka. Usirudi nyuma eti Mungu ameniacha. Mungu bado hajakuacha. Na utapiga hatua kubwa sana kwenye maisha yako. Haleluya. Utasonga mbele. Wafanye watu wakutegemee ili wamuone Yesu ndani yako. Bwana apewe sifa. Wakutegemee. Wafurahie kwamba uwepo wako ni wa muhimu sana kwenye familia. Sasa unajua ukishakuwa mtu wa kutegemewa, na kuhakikishia Mungu hatakuacha. Kama wewe kwenye unawaza kwamba huna hela, nakwambia kama Mungu ameweka watu wa kutegemea, Mungu pia ataenda kufungua milango ili msaada wanaoutaka watu uwe nao wa kuwasaidia. Bwana apewe sifa. Na utawasaidia wengi. Mimi nakuhakikishia utawasaidia wengi sana. Ila weka imani ya kwamba Mungu bado hajaniacha. Tena bado Biblia inasema ya kwamba msiogope wala msifadhaike, kwa sababu mimi nipo pamoja nanyi. Sikiliza mwana wa Mungu, Yesu yupo pamoja nawe kwenye maisha yako. Ngumu unalopitia, shida unayopitia, jaribu unalopitia, Yesu bado hajakuacha na yupo pamoja na wewe. Haleluya, yupo pamoja na wewe kwenye maisha yako. Ondoa hofu ya kurudi nyuma. Ondoa hofu ya kwamba Mungu ameniacha. Ondoa hofu ya kwamba Mungu amenisahau. Mungu bado hajakusahau. Anakupima kwenye gumu hilo. Utavuka au utaacha ibada? Amekupa tatizo. Je, utasahau kumwabudu? Uko kwenye kipimo, mwana wa Mungu. Hicho kipimo chako kisikufanye ukamwacha Mungu. Hicho kipimo chako sikufanye wewe ukaona kwamba Mungu amekusahau. Mungu bado hajakusahau. Twende tukaangalie mstari mmoja, alafu tuna sisi tutakuwa tumeshafika kabisa kwenye mwisho kabisa wa kipindi chetu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Twende tukaangalie kitabu cha Isaya. Tumwangalie Paulo. Warumi 8. Msomaji utanisomea Warumi 8 mstari wa 31. Lakini kwa wewe ambaye unaandika pia, maandiko pia yanasemekana kwenye kitabu cha Isaya 49 na ule mstari wake wa 15. Unayeandika ambaye utachukua nafasi yako ya kujisomea nyumbani. Lakini bado pia kwenye Zaburi 103 na ule mstari wake wa 13. Msomaji utanisomea Warumi 8:31. Kwa wewe ambaye unaandika utaandika Isaya 49:15. Lakini pia utaandika Zaburi 103:13. Warumi 8 twende. Paulo anasemaje?
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Basi tuseme nini juu ya magumu?
Mungu akiwa upande wetu,
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
ni nani aliye juu?
Bwana apewe sifa. Tuseme nini juu ya magumu yote? Tufanye nini juu ya shida zote? Mungu akiwa upande wetu, ni nani tena atakayetufanya sisi turudi nyuma? Mungu yuko upande wako, mwana wa Mungu. Hilo gumu unaloliwazia, hiyo shida ulionayo, elewa ya kwamba bado Bwana yuko pamoja nawe. Elewa ya kwamba Bwana bado hajakuacha. Haleluya. Bado hajakusahau. Bado yupo na wewe. Je, Bwana akiwa upande wetu, nini kitakachotufanya sisi turudi nyuma? Nini kitakachotufanya sisi tusisonge mbele? Nini kitakachoniondoa kwenye uwepo wa Bwana? Hakuna. Haleluya. Nini kitakachotutenganisha? Hakuna. Haleluya. Hakuna kitakachokutenganisha kwenye maisha yako wewe na Mungu wako. Haijalishi gumu, haijalishi shida, haijalishi Bado Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya. Kwa hiyo mwana wa Mungu usirudi nyuma, bado Bwana anakuambia bado yuko pamoja na wewe. Kwenye hiyo shida, kwenye gumu, kwenye pito, bado Bwana yupo pamoja na wewe. Weka imani ya kwamba Bwana yupo pamoja nami, hajanisahau wala hajaniacha, hajanipungukia kwenye maisha yangu, ameniweka mkono wake wa kuume, bado ananitia nguvu. Huyo huyo Mungu bado anasema ya kwamba usiogope. Huyo huyo Mungu bado anasema usifadhaike. Haleluya. Kuna mambo mengi sana ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yako. Amekupigania, amekutetea, amekujali, amekupa afya kazuri. Mungu ni mkuu kwenye maisha yako na ataendelea kuwa mkuu daima kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Mzee wa kanisa, karibu.